Na kuna kitu moja nataka kuaddress. Wakenya wamepigwa hapa, mmefichwa. Wakenya walikuwa wanapigwa hapa wakiweka Watanzania mbele. Naweza ni
Ebana, kama kawaida, Habari 254 itabaki kuwa kisiwa cha burudani na tunaripoti vitu vyenye uhalisia, vitu ambavyo vimekuwa verified na ni stori za kusisimua kuhusiana na burudani humu nchini na vile vile kimataifa. Nikisema kimataifa namaanisha Kenya, Uganda, Tanzania na vile vile dunia nzima kwa ujumla. Sasa tunaongelelea ishu ya tamasha ambalo limezua hisia mseto zaidi. Ni tamasha ambalo linajulikana kama Furaha City Festival ambalo liliandaliwa ndani ya gatuzi la Nairobi na wasanii kadha wa kadha walihudhuria tamasha lile. Sasa kuna chapisho ambalo limefanywa kwenye mtandao wa Instagram na influencer kutoka nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye anajulikana kama Mwijaku.
Mtoto wa mwisho wa Kansela Salah. Mungu akupe maisha marefu Kansela Salah. Mungu.
Ikumbukwe ya kuwa Mwijaku ni influencer ambaye amepata umaarufu zaidi Afrika Mashariki na anachapa mishe zake pale Crown Media na ni station ambayo inamilikiwa na Alikiba ambaye mara nyingi wengi huwa anasema kuwa ni kipenzi cha watu. Kulikuwa na issues kadha wa kadha katika Furaha City Festival ambapo msanii kutoka nchini Kenya Willy Paul alikuwa anadai ya kuwa alinyanyaswa na kutoruhusiwa kuperform jinsi alivyotaka kuperform, na vile vile msanii kutoka nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye anajulikana kama Diamond Platnumz kususia kuperform ama kupanda stage kuperform pale. Kwa hiyo kulikuwa na vitu vingi ambavyo vinafaa viangaziwe ndio baadaye visije vikatokea tena. Sasa Mwijaku amefanya chapisho katika akaunti yake ya Instagram na kusema hivi: Wakenya kama hamtobadilika kamwe hamtokuja kufanikiwa kimziki. Punguzeni ujuaji na roho mbaya. Hasa wewe sijui Willy Paul unajifanya mjuaji na mziki hujui. Put some respect kwa Mwambino, anamaanisha Diamond Platnumz na msanii yeyote anayekuja kutoka Tanzania. Kwa hiyo Mwijaku ni kama anajaribu kumshutumu Willy Paul na anamwambia ya kuwa awe na heshima kwa wasanii kutoka nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na amesema kuwa Wakenya wawache kuwa na roho mbaya, hawatafanikiwa kimziki wakiendelea kukua na roho mbaya. Sasa kwa mantiki hii Mwijaku anajaribu kuongelelea Furaha City Festival ambapo pale kumekuwa na vurugu kadha wa kadha, vurugu vya kifimbo cheza, ambapo inasemekana ya kuwa walinzi ama mmoja wa walinzi wa Diamond Platnumz alimzaba makofi msanii kutoka humu nchini ambaye anajulikana kama Willy Paul. Lakini pia ukiangalia kwa undani unapata kama kuna wale ambao wanamfuatilia Willy Paul kwa karibu zaidi kutoka humu nchini ambao walikuwa wanapiga kelele zaidi, wanataka Willy Paul apande kwa stage pale na watumbuize. Lakini pia kuna video moja ambayo inatembea kwa kasi zaidi ya meneja wa Diamond Platnumz ambaye anajulikana kama Salams SK, ambapo pia Salams SK alikuwa anajibizana na Willy Paul pale kwenye stage. Sasa kwenye hii posti ya Mwijaku ambayo imezua hisia mseto miongoni mwa wale ambao wanamfuatilia kwa karibu zaidi, na kuna wengi ambao wamedondosha comment zao hapa. Sasa ameweka posti hii akasema, hata kama ana roho mbaya Mwambino na hata kama sisi Wanongo hatumpendi, ila linapokuja suala la taifa, mzee wangu tutakufa na wewe inayegusa brand zetu. Akaweka hashtag pale akasema respect. Kwa hiyo kuna wengi ambao wamedondosha comment zao kwenye hii posti ambayo imewekwa na Mwijaku. Kuna huyu ambaye anajulikana kama K_Wizi_567 ameandika akasema, leo umeongea fact KK Mwija, alafu akaweka emoji ya kucheka. Alafu mwingine anajulikana kama Siraju_Lonka amesema Wakenya ni wabaguzi sana, maana kwao wanaweka sana mbele ukabila, na ukiona watu wanaweka mbele ukabila ujue ni shida sana. Alafu kuna huyu ambaye anajulikana kama Wiseboy_Msafi anasema nyimbo zake kubwa zote ni alizofanya na Watanzania, hii kenge. Alafu fundi_dish_Mwanza anasema tunamkubali Kichwa mviringo juu ya kumsapoti Mwambino tujuane, alafu akaweka emoji za kucheka. Mwingine anajulikana kama Masai_255 ameandika akasema, apambane awe mkubwa, apewe heshima, sio afosi heshima ambayo hana. Fala sana hilo jamaa kumbe. Alafu akaweka emoji ya mtu ambaye amekunja sura. Paslam _Godstar ameandika, kwa nini wanawapiga ni wabongo tu, mbona mpaka wa Nigeria wanawapiga hawasemi, au sisi sababu sisi ni jirani zao? Alafu akaweka emoji ya kucheka. Richi_Zido na ameandika na kusema, mbona wewe una goods brand za watu wanakuacha tu, wewe fanya yako na wao wafanye yao, hili kama atapona sijui. Alafu akaweka emoji ya kucheka. Kuna mwingine anajulikana kama Vido_Vidox ameandika, Willy Paul naye ana mashabiki wanamkubali, ndo maana anaona vibe kama lote. Alafu huyu anajulikana kama Dani_Willy ameandika, vita ya mtandao hawezi shinda na TZ, labda vita ya Ruto ndo watashinda. Alafu mwingine anajulikana kama Nana_Linsky anasema, Wakenya tumekosea wapi jamani? Alafu akaweka emoji za kucheka. Shop_with_Harvards_Njombe ameandika, kwanza huyu Willy Paul ndio nani? Akaweka emoji hapo ya kukaza sura. Mwingine anajulikana kama Mathias Bosira amesema, kwa nini Diamond yeye hange perform baada ya Willy Paul? It means hakufuata protocol. Saint_Ability amesema Willy Polo Q, huyu na ametumia matusi, siwezi yasoma hayo. Aha. Mwingine anajulikana kama Pax_Paul ameandika we, huyu pia akatumia matusi. Alafu Divo Onami anasema ongea tu ikutoke, but fact is we Kenyans don't give, respect should be mutual. Alafu Saido KE ameandika neocolonialism is not accepted in Kenya, pose to the world. Alafu mwingine anajulikana kama Weedkid 111 ameandika akasema ongea sasa bila kulia. Alafu akaweka emoji za kucheka. Sisi tunaimbanga hata na kizungu, nyinyi jaribu tuone. Alafu Samuel Tate ameandika Mwijaku unakaanga fear sometimes. Alafu she_is_zoo ameandika kweli jamani ha. Alafu kuna huyu ambaye anajulikana kama Ray Torrance Land ameandika to come unfollow huyu mjinga. Alafu Madawa_ kaandika tutakusalimia wewe mzee. Alafu Brand Mauza ameandika Wakenya wana roho mbaya, pia ni matapeli makubwa kama Queens V Boss Lady ana matapeli wa Tanzania. Alafu Moriso_ amesema ongea haraka ikutoke. Alafu akaweka emoji ya kucheka. Huyu ni kama ni Mkenya huyu. Alafu John Bosco 9165 akaandika kuna mdaa Mwijaku anakuwa na akili kumbe. Sasa ni baadhi ya comments ambazo zinadondoshwa kwenye timelines kutoka nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye anajulikana kama Mwijaku. Sasa Mwijaku ni kama amezamia swala nzima la Willy Paul, kwa maana Willy Paul amejaribu kutoa shutuma kali kwa Diamond Platnumz na wasimamizi wa tamasha ambalo linajulikana kama Furaha City Festival. Anasema kuwa Wakenya ni kama wako na roho mbaya zaidi na hali hii itawapelekea kutofanikiwa kimziki. Akawashauri Wakenya wapunguze ujuaji na roho mbaya. Sasa akamtaja Willy Paul akasema haswa wewe Willy Paulo unajifanya mjuaji na mziki haujui. Akaandika akasema kuwa put some respect kwa Mwambino na msanii yeyote anayekuja kutoka Tanzania. Kwa hiyo ni chapisho la Mwijaku ambaye anawajibika pale Crown FM na vile vile ni influencer wa nguvu zaidi kutoka nchi jirani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye wengi huwa wanamfuata kutokana na kauli yake na udambu udambu ama vikorombwezo ambavyo jamaa huyu huwa anavifanya pale kwenye mitandao ya Insta na mtandaoni kwa ujumla. Kwa hiyo ni habari ambazo tunazifuatilia kwa karibu, na bila shaka nikipata mengi sitakosa kuwajuza nyinyi kama wanahabari 254, na vile vile usisahau kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Tuko pale Kama Habari 254, Bonga Tube, Michael Weremhusia na Mfazul Halid, na vile vile ukiwa kule magetoni, vijiweni na mtaani, usisahau kumjuza mwenzio kuhusiana na channel ambayo inakuwa kwa kasi zaidi, iite Habari 254 na channel mwenza ambayo inajulikana kama Bonga Tube. Shukran jidan, marhab Habib, tunawapenda zaidi.